Tunashukuru upande wa mgodi wameboresha kutokana na yale majengo ambayo yako pale ni tofauti na haya ambayo umekuja umeboresha huku. Pake yale majengo ya zamani ambayo yamejengwa na nguvu za wananchi na serikali na mgodi ulisapoti. Tunashukuru. Ini juzi mkuu wa wilaya alikuja kaahidi kwamba mwezi wa 11 umeme utawaka katika vitongoji hivi ambavyo havina umeme, ambapo ni Kegonga A, Kegonga B na vitongoji vingine. Sisi tunashukuru sana mgodi. Mgodi sio adui zetu, ni majirani na ni wadau wetu kwa ajili ya shughuli za kimaendeleo. Tunaendelea kusaidiana na hata upande wa uvamizi tunasaidiana kushawishi vijana waachane na habari ya intruder. Mgodi umeandaa hata pale shamba la kilimo biashara, vijana wetu wako pale wanaendelea kupiga kazi kwa ajili ya kujipatia kipato kidogo kidogo. Ushauri wetu mkubwa, mgodi uendelee kuangalia jamii ambayo imezunguka mgodi kwa ajili ya kuwekeza maendeleo ya elimu ili watoto wetu nao wao wasomi. Tusiishie kwenye nafasi ya intruder ni mbaya unatumaliza. Tunatamani na sisi watoto wetu siku moja tuwaone kwenye nafasi za waziri, nafasi za udokta mkubwa. Sio tuishie hapa tu vibarua vidogo vidogo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hadija Nusura Sanga, mwalimu mkuu shule ya msingi Kenyangi. Kwa kujengwa kwa shule hii mpya ya shule ya msingi Kenyangi imeweza kutusaidia kwa kiasi kikubwa, ukianza kwa mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji. Mazingira yaliyoko hapa ni mazingira rafiki kwa walimu pia kwa wanafunzi, tofauti na ile shule ya zamani ilivyokuwa. Mazingira yalikuwa magumu kidogo kwa ufundishaji na ujifunzaji, vyumba vya madarasa vilikuwa vichache, lakini pia kulikuwa hakuna ofisi zile za usiri, kusema labda kila mwalimu ana ofisi yake au hii ofisi ya mwalimu mkuu. Kwa hiyo kulikuwa hakuna usiri kati ya ofisi na ofisi. Lakini pia kwenye upande wa taaluma, kwa mazingira haya ambayo yapo katika hii shule mpya ya shule ya msingi Kenyangi, kuna miundombinu ambayo inaweza ikawezesha kiwango cha taaluma kupanda. Kwa mfano, vyumba vya madarasa vimekuwa vingi. Kwa ile shule ya zamani tulikuwa tuna madarasa 7 tu, ambapo ilikuwa haiwezekani kugawa mikondo, ina maana watoto wengi walikuwa wanakaa kwenye chumba kimoja cha darasa. Lakini hapa kuna madarasa 12 ambayo kwa lile darasa ambalo kunakuwa na wanafunzi wengi tunaweza tukagawa mikondo. Kwa mfano hasa kwa darasa la kwanza, la pili, uandikishaji ukiwa mkubwa, ina maana kwamba watoto wakiwa wengi tunaweza tukawagawa kwa mikondo yao. Lakini pia kuna viwanja vya michezo, kwa sababu watoto wengi unakuta wanapenda sana mambo ya michezo. Ile shule iliyokuwa mwanzoni pale viwanja vilikuwepo, lakini havikuwa vizuri ambavyo vinaweza vikavutia hata wanafunzi. Magoli yalikuwa ni yale ya kutengeneza ya miti ya kawaida, lakini kwa hii shule mpya mgodi wameweza kutuwekea magoli ambayo yanatakiwa yako katika kiwango kizuri.
Baadhi tu mnaweza kuona kwenye miradi mbalimbali ambayo tuliweza kuwa nayo, na nafikiri leo mtaweza kutembelea kule shule ya Kenyangi ambapo tuliweza kuifungua wiki iliyopita. Na of course haya ni mafanikio makubwa ambayo yanaimarisha mahusiano yetu pamoja na jamii. Na pia tukumbuke kabisa kwamba jinsi gani ambavyo sisi tunaona commitment zetu kwa jamii. Kama tuna makubaliano ni kwamba tunaenda kuyatimiza. Na nafikiri baadhi yenu mlikuwepo wakati tukiweza kutoa gawio lile kwa vijiji vile vitano ambavyo vyenyewe vina claim ambazo walizi relinquish kwa shughuli za mgodi. Na of course ukijaribu kuangalia mpaka robo ya pili ya mwaka ni takriban bilioni 2.3 ambazo zinaenda kwa hivi vijiji vitano. Na tunasema kabisa kwamba kwenye kota hii pia kuna mrahaba ambao utatoka kwenda kwao, ambalo ni jambo la kufurahisha kuona kwamba Hata vijiji pia vinaweza kunufaika kwa ujumla kutokana na shughuli zetu ambazo tunafanya. Na niseme tu kwamba tunategemea kabisa kwamba na nyewe waandishi pia kwa ujumla mtakuwa mkielimisha jamii jinsi gani ambavyo tunaweza kwenda kuzitumia fedha hizi kwenye maendeleo ya jamii kwa ujumla.